Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neno letu la kwanza tunalopaswa kusema ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nafsi zetu, pumzi zetu, jeuri zetu ni kwa sababu tuna uhai na kwa sababu tuna afya njema. Sisi wote tuliopo hapa hatuijui siku yetu. Inawezekana leo tukiondoka hapa, ama kesho, ama wiki ijayo, au mwakani, vile kadari ya Mwenyezi Mungu atakavyokuwa ameipanga. Na ndivyo ilivyomtokea ndugu yetu, mchezaji wetu, kijana mwenzetu, rafiki yetu Ally Mtoni Sonso, ambaye leo ametutangulia na tunatarajia muda mchache ujayo kumpeleka katika makazi yake ya kudumu. Kwa niaba ya mwenyekiti wa klabu ya Yanga, wajumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga, wadhamini wetu wakiongozwa na GSM pamoja na SportPesa, management ya klabu ya Yanga, wanachama, technical bench, wachezaji pamoja na washabiki wetu, tunatoa salamu nyingi za pole kwa familia ya marehemu Ally, ndugu, jamaa, marafiki pamoja na majirani kwa msiba huu mzito wa mchezaji wetu huyu wa zamani ambaye ameacha alama katika klabu yetu ya Young Africans. Ally tulimsajili kutokea Lipuli msimu wa mwaka 2019 na aliitumikia klabu hii kwa miaka miwili, na wakati anacheza katika klabu hii, moja ya sifa yake kubwa ni kucheza, tunasema kwa jihadi. Ally ni mpiganaji ndani ya uwanja, hacheki na mtu. Ally ni mwanamume kwelikweli ndani ya pitch. Nidhamu yake katika timu haina mfano, na hii ni fundisho kwa wachezaji vijana. Wachezaji wa Yanga hivi ninavyozungumza wako njiani, wanakuja kuungana nanyi kumzika mchezaji mwenzao wa zamani, wote pamoja na technical bench, lakini pia pamoja na mdhamini wetu Bwana Ghalib Said Mohamed. Wanamkumbuka sana kwa nidhamu na kujituma kwake uwanjani, na wakati akicheza klabu hii kubwa kupita zote Afrika Mashariki, ndipo kipindi alipopata nafasi ya kuchezea hata timu ya taifa. Amezunguka kote. Nilikuwa wakati nakuja hapa, nilikuwa nasikia hekaya za rafiki yangu alipokuwa anacheza hivi sasa hakupata nafasi ya kuchezea timu ya taifa. Mcheza mpira raha yake ni kucheza timu ya taifa. Ally alipata fursa hii akichezea mabingwa mara 27 wa taifa hili, ndipo alipojiunga au alipochaguliwa timu ya taifa. Tunamkumbuka sana, lakini kwetu sisi wanadamu ziada ni dua kwake. Yote haya ni porojo na hadithi za alfu lela ulela. Tunachopaswa kufanya ni kumwombea dua, Kwanza apate barzakh njema, lakini afufuliwe siku ya Kiyama na kwa kitabu chake apewe kwa mkono wa kulia, ili hatimaye yeye pamoja na sisi kwa jaha yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tupate nafasi ya kukaa na Mtume peponi. Ally ni mtoto wa mjini, sio kwamba mchezaji tumemtoa Mbwinde. Mbwinde alikwenda kutafuta riziki tu, hata Ruvu yuko katika kutafuta riziki, lakini Ally asili yake ni kucheza klabu kubwa kama Yanga, sio vilabu ambavyo vinaomba Mungu. Ndugu zangu, Ally ni mtoto wa mjini, na nyie watoto wa Dar es Salaam rudini mchezee vilabu. Sisi tunatoa fursa sasa hivi. Yanga zamani ilikuwa inaitwa Dar es Salaam Young Africans. Kaka zangu kina Karigo na kina Simon hawapendi sana nikilitamka Dar es Salaam Young Africans, wanaona kama tunawatenga, lakini ndio jambo. Hii klabu ilianzishwa na watu wa Dar es Salaam. Sasa na nyie watu wa Dar es Salaam jitahidini mcheze mpira. Siku hizi vijana wengi mmekuwa kuwa tu hamchezi mipira, matokeo yake mnajiingiza katika mambo ambayo hayana faida kwenu na kwa jamii. Najua mnao changamoto ya viwanja siku hizi, lakini jitahidini mcheze, ndo hao kina Ally. Kwa yetu ndo hayo kama Young Africans. Sijui bwana Simon tunatoa mzigo bei gani bwana? Yule ndo mwanasheria wetu, siwezi kutamka hapa baadaye. Ngapi? Tajiri anakuja, shida tajiri amechelewa. Sasa naogopa kutamka wakati tajiri hajafika hapa ikanitia hutama.
Subiri afike, maana kaja yuko njiani, namwambia angalia yuko.
Basi kwanza tutatoa milioni 1 kama club, kama rambirambi, lakini tutakula pamoja na wachezaji wanakuja na chakula katika kuonyesha tunao utamaduni wetu ndani ya Yanga. Tutakapofika hapa nadhani kishafika au watapewa familia. Kishafika eh? Basi na hao wachezaji wako njiani, lakini tutatanguliza milioni 1 kama klabu ya Yanga. Masao ametoa bei gani? Sasa Masao mimi sio kwa kwenu, yuko wapi? Itakuwa mtu wa milioni 2, unatoaje milioni 1 kama Yanga? Basi mimi namuongezea Masao katika milioni 1 ya Ruvu, na mimi naongeza 200,000. Niwasaidie mahali yao kidogo taabani ndugu zetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.